Sekta ya nishati, umeme. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya upatikanaji wa nishati ya umeme ili kuchochea shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa kutekeleza miradi mbalimbali. Hadi kufikia Februari 2024, mitambo ya kuzalisha umeme iliyounganishwa katika mfumo wa gridi ya taifa ilikuwa na uwezo wa kuzalisha jumla ya megawati 2129.85. Hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na changamoto za upungufu wa maji katika mabwawa ya kuzalisha umeme iliyokuwepo kabla ya msimu wa mvua wa El Nino kuanza, upungufu wa gesi asilia katika vituo vya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi pamoja na hitilafu kwenye mitambo ya kuzalisha umeme, umeme unaozalishwa ulikuwa pungufu kwa megawati 410. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha utoaji wa huduma ya umeme nchini, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24 serikali imekamilisha mradi wa kufua umeme wa Kinyerezi 1 Extension wenye uwezo wa kuzalisha megawati 185, mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo ambao umewezesha nchi kupata megawati 27, na hivi karibuni serikali imefanikisha kuanza uzalishaji wa umeme kutoka mradi wa bwawa la Julius Nyerere kutoka katika mtambo wa kuanza kati ya mitambo 9 ambayo uzalishaji wake kiasi cha megawati 235. Miradi mingine inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na miradi ya umeme ya jua ya Shinyanga megawati 150, Mto Malagarasi megawati 49.5 na Kakono megawati 87. Maelezo zaidi kuhusu uboreshaji wa miundombinu ya usafirishaji wa umeme na uendelezaji wa gesi asilia yanapatikana katika aya ya 74, 76 na aya ya 77 ya kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Spika, serikali katika kutimiza dhamira yake ya kupeleka umeme vijijini imeendelea na utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme katika vijiji vyote Tanzania bara, ambapo hadi kufikia mwezi Februari 2024 jumla ya vijiji 11,837 sawa na asilimia 96.1 ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara vimeshaunganishwa umeme, ambapo mtandao wa njia za kusambaza umeme nchini umefikia kilomita 176,334.14. Katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kupeleka umeme katika vitongoji, visiwa, vituo vya afya, pampu za maji, machimbo ya madini, viwanda, shule, mahakama za mwanzo vijijini na maeneo yaliyo mbali na gridi ya taifa. Swala la nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, ikiwa ni hatua kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan wakati wa mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 alizindua programu ya nishati safi ya kupikia itakayowawezesha wanawake barani Afrika, African Women Clean Cooking Support Program, kutumia nishati safi ya kupikia. Katika utekelezaji wa programu hiyo, mnamo tarehe 9 Februari 2024 serikali iliandaa kongamano la wanawake la nishati safi ya kupikia jijini Dodoma ambalo lilifunguliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kongamano hilo lililenga kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na kugawa mitaji na vitendea kazi kwa wajasiriamali wadogo wadogo wanawake kutoka mikoa yote Tanzania. Katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mnamo tarehe 24 Machi 2023 kupitia notisi namba 1790, serikali ilitoa katazo la matumizi ya kuni kwa taasisi za umma na binafsi zinazotoa huduma ya kulisha watu zaidi ya 100 ziache kutumia kuni na mkaa ifikapo tarehe 31 Januari 2024, na utekelezaji wa katazo hilo umeanza. Aidha, serikali imeendelea kuchukua hatua zinazolenga kuhakikisha kuwa wananchi wanawezeshwa kutumia nishati safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na kusambaza mitungi ya gesi LPG, ambapo tayari mitungi 61,400 ya LPG ya kilo 6 imesambazwa kwa wananchi hadi Februari 2024 kati ya mitungi 70,200 iliyotarajiwa kusambazwa, sawa na asilimia 87. Usambazaji wa gesi asilia majumbani pamoja na majiko banifu uliendelea. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia nafasi hii kuliarifu bunge lako tukufu kuwa mnamo tarehe 24 Machi 2024 serikali imeidhinisha mkakati wa miaka 10 ya kuhamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa mwaka 2024-2025 hadi 2033-34.
Hatua inayofuata ni utekelezaji wa mkakati huo kwa kuhakikisha kuwa wadau wote walioainishwa wanatekeleza majukumu yao katika muda uliopangwa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25, pamoja na kumaliza tatizo la mgao wa umeme, serikali yetu itaendelea kutekeleza miradi ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, kupeleka nishati vijijini, kutekeleza miradi ya kielelezo na kimkakati ya mafuta ya gesi asilia, ikiwa ni pamoja na mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LPG, LNG project na ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, Tanzania. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza shughuli za utafiti na uendelezaji wa mafuta na gesi asilia, usambazaji wa gesi asilia viwandani, katika taasisi za majumbani na kuimarisha matumizi ya CNG katika magari. Serikali pia itaendelea kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini pamoja na upatikanaji wa nishati ya mafuta vijijini kupitia uanzishaji wa vituo vya mafuta katika maeneo hayo, pamoja na kuhakiki kuwa nchi inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa za mafuta ya petroli pamoja na ufanisi katika kushughulikia upatikanaji wa bidhaa hizo. Sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, sekta ya ardhi ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi, hasa ikizingatiwa kuwa serikali inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na maendeleo ya makazi hapa nchini. Katika kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Machi 2024, programu ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi mwaka 2018 19 hadi 27 28 imewezesha upimaji wa jumla viwanja 46,417 kwenye mikoa 17 nchini, ikijumuisha maeneo yaliyo kwenye miradi ya kimkakati. Aidha, programu hii imewezesha kutatua migogoro ya mipaka ya kiutawala ikiwa ni pamoja na mpaka wa wilaya Kilindi na Kiteto. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2024/25 serikali itaendelea kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi nchini, pia kuendeleza sekta ya makazi, ukamilishaji wa mwongozo wa viwango vya ujenzi wa majengo na kukamilisha mswada wa sheria ya ujenzi ambayo itasaidia udhibiti wa ujenzi holela katika miji yetu. Aidha, itaendelea kukamilisha kazi za uthamini kwa wananchi wote wanaopisha shughuli za maendeleo, kuweka alama zinazoonekana ardhini katika mipaka ya vijiji na kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Mheshimiwa Spika, taarifa za kina kuhusu utatuzi wa migogoro, utoaji wa hati miliki za ardhi na mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za gharama ya kati na nafuu